Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Baba, ni asanti kwa sababu umetuweka huru kweli. Kwa msalaba Bwana umetuokoa na ukatuosha kwa damu ya Kristo iliyomwagika msalabani. Sababu ni wewe Mfalme, tukushukuru kwa sababu tu mabaki ya ufalme wa mbinguni na tu mabaki ambapo ni ya kukutegemea wewe. Yesu mwana wa Daudi, tukuomba tunaposoma neno lako Bwana kuwa pamoja nasi. Anza nasi, mwenye anayesikia umpe neema na kibali yako. Karibu Yesu, tuongoze tukukurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen. Naomba tusemesane kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 18. Ezekiel 18, verse number 30. Kiwezekana waweza soma 30, usome mpaka uanzie 18:30 uende mpaka 32. But mimi nitasoma 30 peke yake. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko inasema hivi: kwa hivyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka katika makosa yenyu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenyu, ndipo dhambi haitakuwa anguko yenyu. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa kutubu katika makosa yale yote umetenda. Ukisoma mstari huu ambao ni Ezekiel 18 verse number 24, maandiko yanasema kwamba ati mtu mwenye haki akiwa anatenda haki alafu akageuka akatenda mambo isiyofaa, atakufa kwa ile makosa aliyofanya. Maandiko hayo soma kuanzia 24, 18:24, uruke uende hapo nimesoma, ambao hapo nimesoma, usome 24, uruke 24, uende 30, kuanzia 30 uende mpaka mstari wake ambao ni 33. Utasikia inaongelea kuhusu mtu mwenye haki, mtu mwenye anatenda mambo mazuri, mtu mwenye amesimama katika barabara iliyofaa. Maandiko yanasema kwamba atakapokuwa anafanya haki na akageuka akafanya mambo ili ambapo astahili kufanya, atakufa kwa ile makosa ama kwa ile dhambi asiporepent ama asipogeukia Bwana ama asipotubu yale makosa ambayo alifanya. Maandiko inasema vizuri, tubuni kwa sababu mlishafanya dhambi ama mlishafanya mambo isiyofaa machoni pa Bwana, ili mkiweza kutubu mkaweza kugeuka. Baada ya kutubu ukaweza kugeuka na kuelewa ni wapi papo umepoteza kompas. Unajua hata wakati uko katika ndoa, ukitaka ndoa yenu murudiane bibi na bwana, kuna vile unaendaga unajiangalia makosa yako, unaangalia mahali hapa si kuenda vizuri, mahali hapa si kuenda vizuri, na kusema pole katika ndoa. Hautakuwa umepunguza unono wako, hautakuwa umepunguza urefu, hautakuwa umekuwa mfupi kama mimi, hautakuwa kuna kitu umepoteza, hautapoteza kilo. Kusema pole, hakuna kitu utakuwa umepoteza, hakuna kitu utakuwa kwamba ati kimetuma sasa umeshuka. Kama wewe ni mrefu hautakuwa mfupi, kama wewe ni mnono hautakonda, kama wewe ni umekonda hautanona, sababu umesema pole. Kusema pole huwa inaongezea mtu kuondoa ile kitu ambapo aliyefanya na anaona makosa yake. Naye hapa mtumishi wa Mungu Hezekia akasema, geukeni mkaona makosa yenu, mkaweza kuripenti, mkaweza kugeuka, sababu mlikuwa wenye haki. Israeli ni watu ambapo ni wenye haki, ambapo wakageuka wakafanya mambo isiyofaa. Ndio maandiko inasema ya kwamba mtakapo Hamutakufa katika kifo, ambapo maandiko hiyo inasema katika verse namba 31 na verse namba 33, sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Ukisoma verse namba 31, verse namba 32, verse namba 33, utasikia inasema na sifurahii kifo cha mtu mwenye dhambi. Bwana afurahii wakati kifo hiyo kinapokufa, lakini kwa sababu wewe uligeuka, umekataa kuripenti, umeweka roho yako kuwa ngumu, umeweka roho yako kuwa ngumu, hautaki kugeuka, ukaona makosa yako, hautaki kugeuka, ukaona yale mambo uliyofanya. Hata wakati ndoa inafunjika, inaenda divorce, huwa inaendaga divorce, ndoa inaendaga divorce kwa sababu baba mzee amejipiga kifua, mama amejipiga kifua. Mama hawezi shuka chini, bwana hawezi shuka chini. Hapo katikati ndoa inakatika. Hapo katikati ndoa inaisha. Wale watu ambapo wanabaki na shida ni nani? Ni watoto, kwa sababu watoto ndio wanaanza kusema wanataka baraka ya baba, wanataka baraka ya mama, wanataka kufanya harusi. Harusi inaambiwa lazima walete wazazi wawili kulingana na kanisa, lazima walete wazazi wa pande zote mbili. Kijana anaanza kutafuta pande hii mama, pande ule baba, lakini watoto ndio wanaumia. Lakini hii kitu yote ilitendeka kwa sababu ya kitu moja, kuto kuona makosa yako na kuripenti na kugeuka na kusema pole. Kama ungesema haya mambo matatu, ndoa yako ingeisha. Kama taifa letu la Kenya, naongea hivyo kwa sababu ya taifa letu la Kenya, tuko support mahali hapa, vile tunaona kwamba kuna wakati wote kitu ikitokea katika taifa letu, tuko hapa, jukumu letu tuchukue nafasi ya kuangalia ni wapi tumetupa compass, ni wapi tumepotea, ni wapi tumeenda barabara ile isiyofaa, ni wapi sisi tumefanya makosa. Tuwe haraka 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 kupiga magoti, kunyenyekea na kuambia Bwana uturehemu, utusamehee, utuoshe kwa damu. Baba, tulikuomba mvua, kile tulikuomba mvua ya amani, tulikuomba mvua ya furaha, tulikuomba mvua ya upendo, tulikuomba mvua ambapo ni ya kubeba watoto wachanga, ni ya kubeba wakongwe, ni ya kubeba wazee, ni ya kubeba vijana, kama vile tulipolipendi wakati wa korona, na Bwana akatuweka kuwa mabaki. Mataifa hao wengine wote walipokuwa kama wakitupa pesa na wakikufa, sisi Bwana alituokoa. Si kwa sababu Kenya tu watu wazuri, tunajua sisi ni wenye dhambi, tunajua tunatenda dhambi, tunajua kanisa zinatenda dhambi, tunajua sisi zote tunafanya dhambi, hakuna mahali hatufanyi dhambi, lakini jukumu letu ni kujua ni wapi tunayepotea, tukaripenti, tukaambia Bwana aweze kutusamehea. Kwa vile tunaona vifo kule ni kule kule, tunaona kifo iwe ni huko Mai Mahiu, iwe ni mahali pote Kenya imefika, iwe ni kona zote. Jukumu zetu sisi makanisa kuweza kuripenti na kuambia Bwana atusamehee na aweze kutusamehea, na tukegeukia mkono wa Bwana tukamwambia, kwa sababu umesema haufurahii kifo cha mwenye dhambi, haukufurahii kifo cha mwenye dhambi. Baba, tupe time tena, tupe wakati tena, ili wakuweza kuokoa watu. Tupe time tena Baba, ni hao watu wakafikiwa na neno lako wakaweza kuokoka. Tusamehe kama taifa letu la Kenya, samehea bunge letu la Kenya, samehea Bwana wanayetuongoza, samehea makanisa, samehea sisi zote jumla. Hiyo ndio nafasi yetu, tuko support, kuwa tumesimama, lakini si kusema kujipiga kifua kwamba wewe hujafanya dhambi, huyu hajafanya dhambi, huyu hajafanya dhambi. Kenya ikiwa na shida, tuko na shida sisi zote. Watu wanapoenda kulala kwa mahema, tuko na shida sisi zote. Jukumu letu kama taifa letu la Kenya, hasa tukiongozwa na wahubiri, tuweze kuambia Bwana aweze kuturehemu na tuweze kugeukia Bwana, tuweze kuripenti, hata kuripenti, tumugeukie yeye, tumwambie Bwana, tumeona makosa yetu, tumeona makosa yetu. Hata kuongea sana ni makosa.
Hata kuongea sana ni makosa, hata kuongea sana ni makosa, hata kuongea sana ni makosa. Hakuna mtu mzuri kama mwenye anakubali makosa yake, hata katika ndoa. Mwanamke ladies anayekubali makosa yake, ladies anayekubali makosa yake, mume anayekubali makosa yake, huwa hiyo ndoa inakaa vizuri, huwa hiyo ndoa inakuwa ya amani. Wewe unapokubali makosa yako, Bwana anapenda mtu anakubali makosa. Bwana anapenda mtu anayekubali makosa. Bwana anapenda mtu anayekubali makosa. Bwana anapenda mtu anayekubali makosa ili ambao amefanya na kuweza kugeuka na kuweza kuiwacha. Nimesikia Bwana akinimisha ndani ya moyo wangu nikutangazie, ni vizuri uweze kuambia Bwana aweze kuturehemu kama taifa letu la Kenya, aweze kuturehemu, aweze kuturehemu, aweze kuturehemu. Jukumu lako wewe muombezi, jukumu lako wewe intercessor, uombee taifa letu la Kenya. Bwana aweze kuturehemu, Bwana aweze kuturehemu, Bwana aweze kuturehemu. Hatufurahishwi na hizo mambo tunaona katika televisheni, hatufurahishwi na hizo mambo tunayoona katika media, hatufurahishwi na hizo mambo tunayoona katika television na katika media, kwamba gari zimeenda, kwamba nyumba zimeenda, kwamba watu wanatafutwa, kwamba mili zimeenda. Hiyo ni mambo ambapo hatufurahishwi nayo, na kwa sababu hata Kenya hatufurahishwi, hata rais wetu hafurahi kwa hiyo mambo. Jambo la maana ni kupiga magoti na kuambia Bwana aweze kuturehemu na aweze kutusamehea. Hakuna kitu ingine, tuambie Bwana aweze kuturehemu na aweze kutusamehea, sababu kuna makosa unafanya na hata hujui ni makosa. Kuna makosa unafanya na hata hujui ni makosa uliyofanya, my brother, my sister. Kuna makosa unafanya, my mom na my dad na sister and brothers na vijana wadogo na wasichana wadogo, na hujui ni makosa. Wewe unaona ni haki, wewe unaona ni kweli. Maana yake wakati maandiko sio kwamba urepent, wacha kubishana na kurepent, wacha kulipishana na kuomba msamaha, wacha kubishana na neno kurepent, kwa sababu makosa yale ambapo mwanadamu anafanya hata yengine ajuagi ni makosa. Hata ukimwambia yeye anajuaga si makosa. Maana wakati neno inasema repent, kuwa mwepesi wa kurepent, kuwa mwepesi wa kurepent ili Bwana aweze kukusaidia na ili Bwana aweze kukukumbuka katika maisha yako. Maandiko imesema vizuri, tubuni na mrepent na mugeuke, sababu sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Bwana afurahii hiyo mili ya wenye dhambi vile inatolewa. Na hiyo ni mzigo wa makanisa, ni mzigo wa wewe ukiwa nyumbani, ni mzigo wa wewe ukiwa mbali. Hata unatusikiza ukiwa katika nchi nje ya taifa letu la Kenya, ama ukiwa nje ya Kenya, bado tusaidie kurepent, sababu kurepent ni kitu cha maana, kitatusaidia. Na maandiko imesema vizuri. Nataka kurudia mstari ili ujisomee. Nimekwambia mstari ambao tumesoma, waweza soma kwa Bible yako. Tumesoma Ezekiel 18, tukaanzia hapo, nikakwambia uanzie hapo 24, uanzie 24, uruke uende mpaka 30, uruke uende 30, usome 30 mpaka 32. Ezekiel 18 verse number 24, uruke uende 30, uende mpaka 32. Unasikia Bwana anaongelea kuhusu mtu mwenye haki akiwacha haki yake atakufa kwa ile makosa. Then utasikia verse number 30 ambayo tumesoma ikisema repent na ugeuke. Mambo ni mbili. Uombe msamaha, urepent makosa yako na ugeuke. Verse number 31 na 32, Bwana anasema sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Bwana afurahii hiyo mambo. Ni vizuri turepent. Bwana amejaa rehema. Wakati wa corona tulirepent, Bwana akaturehemu. Tukarepent tu Chakuwa tulipoteza watu tuliyependa, tulipoteza watu ambao mpaka wa leo moyo wetu ijapona, lakini ukweli ni kuwa tulirepent na Bwana akaturehemu, akaturehemu mpaka tukaona mataifa zikisema hakuna watu ambao wameteremiwa na Bwana ambao walikuwa wanangojea waishe kama Kenyans. Kenyans tunampenda Mungu, tunapenda Mungu aliye hai, tunapenda Mungu ambapo ako na aliye hai, tunapenda kuabudu Mungu ambao anayenena, tunapenda kuabudu Mungu ambao anayetuambia tufanye nini. Saa hii sauti ya Bwana inasema tulipenti. Wacha kusema we si mwenye dhambi, hata kuangalia ni dhambi, hata kutamani kitu ni dhambi. Maana yake ukisema hauna dhambi, we wadanganya na roho, wadanganya na kweli haimo moyoni mwako. Maandiko inasema vizuri, ukisema hauna dhambi wadanganya na kweli haimo moyoni mwako. Hata kutamani shamba ya jirani yako, hata kutamani gari ya mwenzako, hata kutamani mke wa mwenzako, kumtamani hivi na macho, maandiko inasema ni dhambi. Maandiko inasema ni dhambi. Tuelewane vizuri, maandiko inasema ni dhambi. Maanake tukisema ni kuripenti, sisi wote ni wenye dhambi na wenye kupungukiwa na utukufu wa Bwana Yesu. Baba, ni asante kwa neno lako. Tupe kama taifa letu la Kenya roho wa kuripenti katika maisha yetu. Pia makanisa roho wa kuripenti kwa sababu uko hai. Pia wachungaji roho wa kuripenti kwa sababu uko hai. Pia viongozi roho wa kuripenti kwa sababu uko hai. Sisi zote jumla tupe roho wa kuripenti sababu uko hai na hakuna kama wewe. Wewe ni kiongozi ambapo uonaye sirini. Wewe ni kiongozi unayeona yale mambo mtu anafanya usiku. Kati giza inapoligia, watu wanadanganya kwamba uoni makosa, hauoni dhambi watu wanayefanya. Watu unaona hata usiku yale madhambi inayefanyika Bwana. Wakati watu wanafanya dhambi zote wakifikiria, wewe unaona dhambi zinayoshuhudiwa ndani ya akili za mwanadamu hata kabla atende dhambi. Ndio maana unasema tukaripenti. Wewe unaona vile watu wanafikiria ndani ya mawazo yao, ndani ya akili zao, ndani ya nia yao. Kati watu wanafikiria katika mawazo yao kufanya mambo baya, wewe unaiona kabla waifanye. Ndio maana asubuhi ya leo ukatutangazia kuripenti, yeye wa mighty. Nami nakuja mbele zako Jehova nikiripenti kwa sababu ya taifa letu la Kenya, nikiripenti kwa sababu ya makanisa zote za Kenya, nikiripenti kwa sababu ya wachungaji wote, nikiripenti kwa sababu ya taifa letu la Kenya mfalme, tika viongozi wanaotuongoza, tika wachungaji wote nikiwa mmoja wao. Yesu, naomba uturehemu Baba, naomba uturehemu. Tulikuomba mvua ya amani, mvua ya furaha Jehova. Baba, tunakuomba you mighty, mvua Jehova vile imeenea Baba wetu na Mungu wetu, Bwana wa mbinguni, imebeba watu, imebeba mifugo na vitu mingi. Baba, tunakuomba turehemu. Kuna watu ambapo sahi walikuwa kwao, lakini sahi wanaitwa NBC, wameingia katika mahema Bwana Yesu mwana wa Daudi, Kristo Yesu. Watu Bwana wa mbinguni walipoenda kuona pale mahema hiyo, waliambia kiongozi Bwana wa mbinguni ambao umetupea Bwana wa mbinguni ambao ni Dr. Ruto mfalme aweze Jehova El Shaddai kuwaombea kwako you are mighty, sababu walielewa kwako ndio kuna ushindi, walielewa kwako ndio kuna mambo makubwa, ili Bwana wa mbinguni utawaongoza. Nami nainua taifa la Kenya mbele za mbingu, nainua taifa la Kenya mbele za mbingu asubuhi ya leo Baba, nikiombea ni kwa sababu umesema mji ule tumeshikwa tuombee amani, ile mji tunayeishi tuombee amani, iliyo amani tukae pamoja na wale na hiyo Bwana. Ombea taifa la Kenya amani, ombea taifa la Kenya amani, ombea taifa la Kenya amani, ombea taifa la Kenya amani katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe upeanaye amani, wewe upeanaye furaha, wewe upeanaye upendo, wewe upeanaye faraja. Baba, ninakuomba waliofiwa Baba, ukawapea faraja, ukawapea amani, ukawapea furaha, ukawapea upendo. Baba Mungu wa miaka mikubwa, wewe ni Baba unayefariji mtu, unayefariji mtu aliyefika mwisho Baba, ukaweza Kumfariji. Angalia huyu mzee ako na shida, angalia huyu mama ako na shida, angalia mtoto amebaki bila wazazi. Yesu, angalia huyu mama amebaki bila mtu wake. Bwana wa mbinguni ukamrehemu. Roho iko na uchungu, roho iko na uchungu Baba. Baba usaidie, Jehova ukatusaidia, Nabii ukatusaidia Baba, sababu umetosha. Baba, nimeinua taifa la Kenya mbele za mbingu Baba, nikiungama makosa adhabi zote Imanueli, nikiomba kusamehewa na wewe, nikiomba ukumbuko na wewe Baba, ukatusamehea. Elshadai ukatusamehea, Dima ukatusamehea, Elohimu ukatusamehea, Yehova tusamehe, Baba tusamehe, Yehova tusamehe, Jehova tusamehe, Jehova tusamehe. Umesema tutakapokubali makosa zile tumetenda zote na kuripoti mbele zako na kugeuka, Baba utaturehemu. Baba turehemu, Baba turehemu. Uliturehemu wakati wa korona, hata wakati utaturehemu. Uliturehemu wakati wa korona, hata saa hii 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 utaturehemu. Baba ukaturehemu, Baba ukaturehemu. Mkono wako wa rehema, mkono wako wa rehema, mkono wako wa rehema ukawa juu yetu. Asante kwa sababu utatusaidia na utatuongoza. Maombi hayo itakuwa manukato mbele zako, sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Kwa amani awabariki na watende mema. Chukua tu dakika zako mbili, dakika zako tu moja, nyinyi nyote jumla, ambia tu Bwana aturehemu. Chukua tu dakika yako moja mahali huko, tunaposikiza hilo neno, pia Bwana aturehemu na atusaidie. Chukua dakika yako tu moja, soma hiyo maandiko, dakika hiyo ingine moja, pia Bwana aturehemu. Bwana atatusaidia. Maombi yetu ni ya dhamana, tukishikana sana na tuweze kuomba. Mungu amani awabariki, tende mema. Thank you. Asante.